My name is Wilson Maina. At Caritas, I'm the champion for agribusiness sector. This is a sector that deals with the agribusiness financing, basically looking at onboarding and taking care of the agri-based customers along the various value chains that the bank focuses on. The bank ventured in agribusiness because basically agriculture is the backbone of the nation economy. In fact, the sector employs around 70% of the rural population, and in general employs around 40% of the total Kenyan population. In addition to that, it provides around 35% to the raw materials consumed in our industries, as well as around 30% of the export income generated by the country. The bank's approach to agribusiness sector financing is basically value chain financing, in that we look at the entire ecosystem where the agricultural produce is transitioned all the way from production to consumption. In a nutshell, we look at the farm to fork approach. This is where we look at the producer, we look at the value addition players, we look at the transporters, we look at the traders to manage the challenges and the gaps that are usually experienced when there is a disconnection between the farmer and the consumer. And for purposes of mitigating risk also, to ensure that once a produce is produced, the customer accesses the market very quickly because the entire value chain has been strengthened enough.
For agribusiness, why we are getting a good prospect is because we have already partnered with a project called the Mutitu Water Project, where we are giving loans to members to get water tanks. And those water tanks are transforming them because most that is in Kieni area, and Kieni area is known to be dry. So for them to sustain term of water supply, they have now a buffer stock with those tanks, because the water, some of the customers are getting even 4, 1 tank, and they are really appreciating because we also partnered with the service provider, that is Katao Tanks. They do affordable tanks. And from there we say twaimarisha jamii.
We are looking at empowering around 6,000 households with water storage facilities, basically the water tanks. Kieni is a semi-arid area, and during the dry season, farmers are forced to stop production or engage in very expensive activities of moving water from far areas to their farms for them to do very minimal production. With the water tanks, we are financing them. They are able to store water, first for their own household usage, second for human consumption, and also for consumption in their farms through irrigation activities, and therefore they are able to do production throughout the year without fear of drought.
Kwa majina yangu ni Joseph Gadhari, na mimi ni one of the members wa Mutitu Water Project. Kulingana vile Mutitu walishirikiana na pamoja na Caritas, tumepata manufaa kubwa sana. Tumeona faida kubwa kwa sababu wakati waleta hii project ya hizi tank tulifurahia sana, kwa sababu tangu sasa hii project ianze tumepata manufaa yake juu ya kuhifadhi maji. Area yetu ya Kieni ni mahali dry, kuna wakati mwingi tu huwa tunakosa maji. Intake wakati mwingine kunakuwa na shortage ya maji kwa sababu ya jua, kiangazi kikizidi. Lakini sasa nikiwa na hii tangi ya Mutitu Water Pro, hii ya Caritas, through Mutitu Water Project, maji yakija mimi na store maji yangu.
Majina yangu mimi naitwa Simon Muigai na hapa ndio kwangu, na niko na miaka 20 hapa na kitu, about 25 years. Mbeleni nilikuwa nakaa Nairobi more than 30 years, nikakuja wapi? Nikakuja hapa hapa. Sasa niko wapi? Niko hapa Chabani. Kulikuwa na mkutano hapa, kuna pahali kulikuwa na mkutano, kuna pahali kuna project iko hapa, tulisikia tuliambiwa tutatobolewa maji. Nikaenda hiyo mkutano, nilikuwa kwa hiyo mkutano ndio nisikia mambo ya maji, nikajiandikisha mambo ya nikajiandikisha tanki, kwa maana mimi naonaka kama maji nikipata ni muhimu sana kwangu. Kama sasa kuna wakati nilikuwa nimeanza project ingine ya samaki. Hiyo samaki kulikuwa wakati mwingine hiyo kwa hiyo dam nakosa maji. Hizo samaki zilienda namna hiyo zikaisha. Tena tank hii itanisaidia, niko na machungwa hapa, na hii machungwa itakuwa nikimwagia maji. Tena ni mambo mingi, kwa maana sasa nafikiria hata hapo baadaye, kama hapa sasa kuna mmea ingine nimetengeneza kadamu hapo, isipokuwa hiyo kamumea inaitwa asora, kwa hiyo inaitwa asora. Hiyo naye unaweka kwa maji, uko na kuku zako, unakwenda unatoa hiyo asora kwa hiyo maji, unampa kuku zako. Nilikuwa nimejaribu lakini iliharibika, bado mimi sitachoka. Taita nichukue ingine niweke wapi hapo, kwa maana sijui kitu gani kifanyika ndio ikakufa. Tena hiyo maji bado, kazi ya maji ni mingi. Nafikiria nitege pahali kidogo tu, kasehemu kadogo, niweke nini, beehive, pahali kadogo tu nijenge namna hiyo. Sasa hata kama hizo nyuki zitakuwa zikipata nini maji, kuliko kwenda mbali hapa tu, mambo kama hiyo eh. Na mimea ingine hapa tu kwa shamba, kuna carrots, unaweza kupata carrots pahali kidogo tu, pata kwa njia mzuri, na takuwa ukipata carrots. Sasa cabbage, unaona mahindi kama hii tumepanda, unaweza kuona hiyo mahindi naye mwagie maji kidogo kidogo tu, na itakuwa tu, ngojea mvua. Ndio mambo ni mingi.
Mimi naitwa Catherine Guji wa Ng'ombe. Na mimi ni mkaaji wa hapa. Huku ndiko kwangu kunaitwa Ruirie, lakini hii the village ni Rami. Nafanya kazi ya ukulima, nafuga kuku, nafuga ng'ombe, na hata kuna wakati nilikuwa na nguruwe, lakini hizo nimeondoa ndio niweze kuongeza kuku. So the project that I want, ile nataka ku specialize with ni hii ya kuku za broilers. Also I do za kienyeji, but hizo vile nafanya nanunua wakiwa watoto wa vifaranga wadogo wa wiki moja na uza wakiwa wa mwezi. So that is why you can't see many hens here. So that is what I have been doing. Kuna mama mwingine alikuwa ameniambia about Caritas. Sasa rafiki yangu nikamwambia, si tumeona Caritas hapa, wacha tuingie. Tukaingia huko. Kuingia tukaambiwa mambo ya Caritas, na tukaona ni vizuri, tukafungua account that same day. Kufungua account, that is when tuliangaliliwa mambo yale mtu anapaswa Fanya na vile anaweza saidika yani, na tukaona ni vizuri. Mimi ni kuangaliliwa, mambo yako yalikuwa shwari, statement zangu zikawa shwari. Sasa nikaanza safari na Caritas. Wakati nilisaidika hivi, nikaambia Mungu, sitaki kuharibu hizi pesa, nataka zinisaidie. That is when I started this project, and also I opened the mkahawa. So I can say that the Caritas have helped me because without, mtu anakosa capital ya kuanza kazi, ama uko na ideas za kufanya kazi lakini huna capital. And wakati nilienda huko sikukaa sana, hawakuniweka mambo. James akakuja akaangalia, haya, tukajaza maforms kila kitu tukafanya. Sasa ndio nikaa, I think it was about a week, nikapata pesa, and that is when I came to start my projects.
The bank has achieved a lot in the agribusiness sector. The first achievement that we have managed to do is educating our farmers. We have taken our farmers through financial literacy, basically to help them make informed decisions in terms of allocating their finances to their various activities within the farm. We have also achieved a lot in educating farmers on modern farming technologies, such that they are able to employ modern technology to improve their farming and also make their work easier.
Mimi ni mkulima wa kitunguu na machungwa, na nikizipatia maji kutoka kwa hii tanki nitapata manufaa zaidi, faida yangu itazidi kuendelea. Na kwa hivyo kwangu mimi ni kuwekesha na Caritas Bank ndio nizidi kupata manufaa ya Caritas Bank.
Mtu asiogope, achukue nini, ajaribu achukue tank, kwa maana ukianza kitu unaona utafaulu tu. Usipoanza kitu utakuwa ukikaa tu ukiona ni gumu, na kuna kitu gumu ukiweka roho yako wapi? Hapo.
Vile walinikaribisha ni kama vile unaenda kwa mtu unakaribishwa vizuri, and that is what they did. So walinikaribisha vizuri. Unajua sasa mtu akikuja kwako unampatia kachai hivyo. Na sasa vile walinitreat nikaona hapa niko nyumbani. Kwa hivyo nikaona Caritas wako na roho mzuri ya kusaidia wakulima wadogo, kuwainua, na now I can say that niko nyumbani nikiwa Caritas.
From the various activities we have done in the field, we have encountered customers that have been experiencing a lot of challenges, and through the solutions that we have offered, we feel the customers are getting empowered. And therefore, an example I have given of Mutito Water Project. This is an area that farmers have suffered for so long in terms of accessing clean water storage facilities. And therefore, through the empowerment we are doing to the farmers at the ground, we feel farmers are appreciating what we are doing. And through the project, we have seen a lot of farmers being referred to the bank and getting the services that the bank is offering in the way of ensuring that they improve their lives. Again, the financial literacy that we are offering to the farmers is not offered by any person, but the bank has made a deliberate move to ensure that the farmers are educated, and by so doing, the farmers are feeling at home.